Naitwa Daudi wa Daudi. Bila shaka ulikuwa ukisikia tu habari zangu ila ulikuwa hujaniona. Na hapa hii ni kopi, ile kuniona vizuri ni kwamba tukutane siku ya mkesha. Na kuomba tukutane siku ya mkesha, TGM Tanzania Gospel Mkesha, awamu ya pili ama season ya pili. Kwa hiyo watu wengi watakuwa pale, watu wakubwa, waimbaji wazito akina Rosca Renatus, mwimbaji wa kimataifa huyu atakuwa pale kuashiria kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Praises and worshipers nyingi zitakuwa pale, waimbaji binafsi maanisha bands, choirs zitakuwa ziko pale kuashiria kwamba wanamtukuza Mungu kwa njia ya kusifu na kuabudu. Vile vile kutakuwa na semina kwa watumishi wa Mungu ambao siku hiyo watakuwa na kibali cha kuwa pale. Semina itaandaliwa vizuri kabisa na utaenjoy semina hiyo kunako watumishi wa Mungu ambao wanapakwa mafuta wa Bwana. Bila kumsahau kaka yangu Godfrey, producer mkubwa kanda ya Ziwa ndani ya Tunza Studio pale Record. Kwa hiyo mambo ni mazuri kabisa na kutakuwa na watu wengi wakubwa wakubwa, mmoja wapo ni mimi hapa, nafikiri unaniona vizuri. Kwa hiyo vyombo vingi vya habari vitakuwa pale, kuna Tunza Ushuhuda TV itakuwa pale, Maguge TV itakuwa pale, vile vile bila kusahau Buhongwa TV itakuwa pale na timu nzima itakuwa imekamilika pale, na utaona gari lao mapema limefika pale kunako mkesha huo, kuashiria kwamba kila kitu kinakwenda vizuri na ni fursa nzuri sana mwimbaji, kama pengine watu walikuja kufahamu ama jirani yako hajakufahamu, lakini ukifika pale watu watakufahamu, na inawezekana ukawa na bahati ya kudhaminiwa na Tunza Studio, wakakudhamini kuwa mwimbaji, wakakufanyia madamshi damshi ya kufa mtu. Kwa hiyo hata pia Buhongwa TV inaweza ikakudhamini, pia kuna Maguge TV anaweza kukudhamini. Kwa hiyo umeombwa, unakaribishwa ufike mapema katika siku ya tukio, na ni siku ya Ijumaa, kila kitu kitakuwa vizuri kabisa. Katibu wa mkesha Bwana Maguge amesema kwamba kuna msosi, something out to eat, kuna msosi pale, wala hakuna shida kabisa, chakula kipo, na nimemwambia aweke na pilipili. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mazuri sana, au sio? Kwa hiyo kikubwa tu ni wewe kuwahi maeneo ya tukio mapema na mambo mengine yatafanyika pale pale. Kwa hiyo nikuombe wewe mwimbaji, ndugu yangu, rafiki yangu, usikose hii kukosa. Ukikosa utakuwa umepoteza fursa yako ya kujuana na watu wakubwa, kujuana na waandishi wa habari wakubwa, watu wa living yote watakuwa pale kwa sheria kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo mambo ni mazuri na nikutakie siku njema, maandalizi mema, na mimi na wewe tukutane siku ya tukio, na Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Daudi Daudi na ndiye mkurugenzi mkuu wa Buhongwa TV. Nitaingia na timu nzima na kamera zangu zote pale kuashiria kwamba kila kitu kinakwenda burudani. Voila.